Ukosefu wa hospitali na vituo vya afya kwa baadhi ya wilaya mkoani Songwe chatajwa kuwa ni chanzo cha wananchi kupata adha ya huduma za matibabu ikiwemo kutozwa fedha nyingi kuliko uwezo wao. Ibrahim Yasini kutoka mkoani Songwe anaarifu zaidi.
Hatua hiyo ya wananchi kukumbwa na adha ya matibabu imetokana na ukosefu wa hospitali za serikali kwa baadhi ya wilaya ikiwemo Songwe Mkwajuni, ambapo Channel 10 imefika na kujionea wananchi wakitoa malalamiko hayo.
Matibabu yenyewe kila unapokuja hapa unalipa gharama zote za dawa, lakini matokeo yake unapewa dawa ambazo zingine unaambiwa unaenda kanunue duka la jirani. Sasa hatujajua malipo yale malipo yanakuwa yamelipwa kwa namna ipi? Sababu unakuwa umelipa dawa zote ulizoandikiwa, lakini sasa unaambiwa dawa zingine hazipo, alafu malipo yale yale ya dawa ambazo zimepungua kwa hazipo haurudishiwi.
Kwanza mimi na mgonjwa mle, yaani hachumi hata sindano wakati anajipu ameshapasuliwa jipu ile, yaani mpaka naenda kulalamika kabisa, ndio anaanza kumshughulikia tena. Baadaye nikamwambia kwamba hii nani cheti yangu haijalipia mara nini, tukaondoka na kwenda mpaka huku tena. Kaja nikatoa tena shilingi 3,400. Kipindi cha kwanza nitoa 31,900. Nikamwambia kwamba sijalipa. Kabidi tena nilipie tena mara mbili.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa hospitali hiyo ya Mtambani inayomilikiwa na kanisa la Roman Katoliki, katibu wa hospitali hiyo amekanusha madai hayo na kudai kuwa
Hospitali yetu tuna dawa zinazojitosheleza kama mlivyopita maeneo yetu ya kufanya dispensing ya dawa na pharmacy, tumejionea wenyewe madawa tulionayo. Hivyo sio tuhuma za kweli, tuna dawa ambazo zipo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Akiwatoa hofu wakazi wa mkoa huo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuondoa kero hiyo kwa kujenga zahanati kwa kila kijiji, vituo vya afya kwa kila kata na hospitali kwa kila wilaya ikiwemo wilaya ya Songwe.
Wenye viti wa vijiji, anzisheni mchakato wa ujenzi wa zahanati. Mkishapiga tofali zenu, toeni taarifa kupitia madiwani wetu kwenye halmashauri wa wasapoti namna ya kujenga na kumalizia. Lakini pia tuna mpango wa kujenga hospitali kuu ya wilaya. Tunatafuta maeneo ambayo hayana gharama ili tujenge hospitali kubwa ya wilaya. Sasa wilaya ni kubwa, tutaamua kujenga eneo ambalo itakuwa rahisi kufikika. Tutazungumza baadaye na wataalamu wa afya watuambie fedha tushaleta, na tuna sasa bado kusema tu sasa anza, na tutakaojenga ni TBA. Yako mapendekezo ya kushafanya na ofisi ya mkoa. Tukishakamilisha, siku nitakapoondoka hapa kesho kutwa, nitatoa maelekezo ni fedha gani itumike kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya.
Nikiripoti kutoka Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, mimi ni Ibrahim Yasin wa Channel 10.